Katika jina la Yesu na kusalimu. Ujambo mpendwa mtazamaji wa Undugu TV. Naamini umeamka salama. Mimi sina neno, nashukuru Mungu amenitendea mengi, na naamini pia kwako vivyo hivyo Mwenyezi Mungu amekutendea mengi ambayo hawezi semeka hapa na katika nafsi ya kila mmoja. Na kualika katika Manyunyu ya Baraka. Manyunyu ya Baraka hapa tutakuwa tunakuhubiria. Mtumishi wa Mungu kutoka EKIC Manza, Reverend Judith Kiamba atakuwa anatuongoza na neno. Naomba ukateue dakika zako chache ili tukapate kusikia kutoka kwa Mungu. Mimi naitwa Brian Nzioki na kualika tukashirikiane kwa pamoja.
Basi mtazamaji wa kipindi chetu cha Manyunyu ya Baraka kwenye runinga yetu ya Undugu, na kukaribisha tena asubuhi ya leo, asubuhi ya baraka, asubuhi njema. Mungu ametupa kibali na zaidi ya yote kutuwezesha kujumuika pamoja ni kwa ajili ya kupata neno, kupata jambo la kututia nguvu katika maisha haya yasiyodumu. Jina ni Reverend Kiamba, Mwalimu EKIC Manza, Machakos, na ningependa tuombe tuingie kwenye wazo la asubuhi ya leo. Tunakushukuru Mungu wetu kwa kutupatia nafasi ya kuamka siku ya leo. Tunakushukuru kwa kutupatia nafasi ya kujumuika pamoja. Tunakushukuru Mungu wetu kwa hata kutuongoza na kutulinda na kutuwezesha kuwa hai siku ya leo. Pokea sifa ukiwa katika kiti chako cha enzi. Baba, twajiachilia mikononi mwako, zidi kutuhimiza, zidi kutuelekeza, zidi kutuelimisha Mwenyezi Mungu na kutuongoza ili tuweze kufaa mbele zako. Tubariki Mungu wetu tunapowaza asubuhi ya leo na hata tukiwaza juu ya neno lako na sheria zako, e Mungu wetu. Kwa Yesu Kristo tumeomba. Amen. Wazo twalipata katika kitabu hicho cha Mwanzo 37, mstari ni huo wa kwanza hadi wa tano. Mwanzo 37, mstari ni huo wa kwanza hadi huo wa tano, na unasema hivi: Yakobo akakaa katika nchi aliyosafiri baba yake, katika nchi ya Kanaani. Hivi ndivyo vizazi vya Yakobo. Yusufu aliyekuwa mwenye miaka 17 alikuwa akichunga kondoo pamoja na ndugu zake, naye alikuwa kijana pamoja na wana wa Bilha na wana wa Zilpa wake wa baba yake. Yusufu akamletea baba yao habari zao mbaya. Basi Israeli akampenda Yusufu kuliko wanawe wote, maana ni mwana wa uzee wake, akamfanyia kanzu ndefu. Ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote, wakamchukia, wala hawakuweza kusema naye kwa amani. Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Mwenzangu, tuangalia sura hiyo ya 37, na ningependa kusema kwamba sura hii inaamlika ama inaangazia maisha ya Yusufu na ni mwanzo wa hadithi nyingi ambazo zinafuatana hadi sura hiyo ya 50. Na Yusufu alikuwa mwanaye Yakobo na Raheli, na katika umri wa 17 analisha kondoo pamoja na ndugu zake. Kwa hivyo akawa msaidizi wao, na kila wakati Biblia inasema kwamba aliweza kupelekea baba yake ripoti jinsi ya mambo vile yalivyokuwa huko malishoni. Na kwa sababu hii tunaambiwa kwamba babake mzazi, babake Yakobo, aliweza kumpenda zaidi kuliko watoto wale wengine. Alikuwa ni mtoto wa baba, born to him in his old age. Na basi kwa kufuatana na upendo huu, kwa kuangalia upendo huu, tuambiwa ya kwamba Yakobo alimtengenezea Yusufu kanzu ndefu na kanzu nzuri, kanzu ya rangi tofauti tofauti. Na hii ilikuwa ni ishara ya upendo wake kwa mtoto, ilikuwa ni ishara ya heshima, na hata hivyo ilikuwa ni ishara ya kuinuliwa kwa Yusufu. Ningependa kusema jambo kuhusu kanzu hii ambayo tumesema kwamba ilikuwa common wakati huu, na hizi kanzu ndefu zilivaliwa sana sana na wakuu, zilivaliwa na watukufu, zilivaliwa na wafalme, na kwamba ishara ya kwamba Yakobo alimpendelea Yusufu ni jambo ambalo lilileta uhusiano mbaya kwake na ndugu zake. Na wapendwa watazamaji, ningependa kutoa tahadhari hii kwamba saa zingine upendeleo katika boma, upendeleo katika maofisi, upendeleo kwenye mahala pa kazi, upendeleo maishani, huenda ni ngumu kuepuka, huenda ni ngumu kuepuka, lakini ningesema nini, ikiwezekana tuepuke madhara yake.
Tuepuke matokeo yake, kwa maana saa zingine matokeo yake ni mabaya. Na hayo tumeweza kuyashuhudia kwenye vijiji vyetu, tumeweza kuyashuhudia kwenye mitaa, tumeweza kuyashuhudia mahali tunaketi. Na huenda mzazi una feelings nyingi zako ama feelings zako zijuu sana kwa mtoto mmoja, huenda feelings ama huenda hisia zako ziko juu sana kwa mtoto mmoja, lakini matendo yako kwa wale wengine yakoje? Matendo yako kwa watoto wale wengine yakoje? Kama ni mema tashukuru Mungu, kama ni mabaya ningeomba tubadilishe. Mwandishi wa kitabu hiki anamwonyesha Yusufu kuwa alikuwa mtoto mtulivu, alikuwa mnyenyekevu, na pia tuambiwa kwamba alikuwa mwenye heshima, na aliweza kupitia maisha ya kuinuliwa na wakati mwingine aliweza kupitia maisha ya kushushwa na ndugu zake. Ndugu zake Yusufu kwa hali hizi walimwona kama adui, waliona Yusufu kama mtu ambaye ataweza kuwatawala, na walimwona kwamba ni mpelelezi, kwa sababu kila wakati aliweza kupelekea baba zao ama baba yao habari zao za huko malishoni. Kwa hivyo hawakuwa na furaha jinsi gani Yakobo alimpendelea sana Yusufu na kumweka kama mfalme. Kanzu hii nzuri ambayo aliweza kumtengenezea, nilitangulia kusema kwamba ilikuwa ni ishara ya upendo wa baba na mwana, na huenda kanzu hii, kwa maana tuambiwa ilikuwa nzuri sana, huenda ilikuwa ya rangi tofauti tofauti, rangi ambayo tunasema kwamba ni kama zile za upinde, the rainbow. Huenda kulikuwa na rangi ya kijani kibichi, kukawa na ya samawati, huenda kulikuwa na rangi ya manjano, huenda kulikuwa na rangi nyekundu, nyeupe, huenda kulikuwa na rangi ya zambarau, huenda kulikuwa na rangi za mchungwa na mengi mengineyo. Ilikuwa nzuri, ilikuwa ya kufana. Na kuna mambo manne ningependa kusema kuhusu kanzu hii ambayo babake Yusufu aliweza kumtengenezea. Ya kwanza ni kwamba kanzu hii ilikuwa ni ishara ya kuzaliwa ama a mark of birthright. Number 2, kanzu hii iliweza kumzuia Yusufu baridi. Pia kanzu hii ingeweza kumtambulisha kwa mbali. Na pia ya mwisho ni kwamba kanzu hii ilimweka Yusufu kama mtoto wa mfalme, alikuwa kama prince. Ilikuwa ishara ya birthright, ilikuwa pia ni kumzuia baridi na pia kumtambulisha kwa mbali, na pia ilimweka kama mtoto wa mfalme. Na haya ni maisha, hayo ni uhusiano, huo ni uhusiano baina ya Yusufu na Yakobo. Je, uhusiano wetu na Mungu ukoje? Uhusiano wako na Mungu ukoje? Uhusiano wangu na Mungu ukoje? Unaweza kufananishwa na huu wa Yusufu na baba yake Yakobo? Wapendwa, ningependa kusema ya kwamba wakati tunaokoka, Yesu anatuvalisha kanzu ya utakatifu. Wakati tumeokoka, tunavalishwa kanzu ya utakatifu, na kama vile Yusufu alivalishwa na babake, tukishavalishwa hili kanzu na Yesu, tunakuwa wamoja, tunakuwa wamiliki wa ufalme wa Mungu. Na kanzu hii ya wokovu inatupa utakatifu wa utu wetu wa ndani. Kanzu hii ya wokovu ambayo Yesu anatuvalisha inatupatia utakatifu wa utu wetu wa ndani, na maisha yetu sasa yako wazi, yamejitokeza kuweza kuigwa na kila mtu popote tuendapo. Kanzu hii mara kwa mara inatufunika pia kwa baridi ya dhambi, na mara nyingi, ningependa kusema mara nyingi tunapozidi na kukaa katika wokovu, huenda zile ama ile rangi ilikuwa ya mwanzo tulipookoka inazorota, inazidi kuisha nguvu, ama pengine kila kuchao ile rangi inabadilika, inarudi inabadilika, na huenda una kanzu hiyo nzuri lakini imani imepungua. Huenda una kanzu hiyo nzuri ya wokovu lakini imani imepungua, na hivyo utapata ya kwamba imani ikipungua, rangi zingine hazionekani tena, rangi zingine hazionekani vyema. Utapata ya kwamba rangi ya upendo haimo, bali ni chuki na uadui. Utapata ya kwamba rangi ya amani na utulivu haimo, imefunikwa na kutoamini na kuhangaika. Rangi ya ushirikiano haipo, imefunikwa na ubinafsi.
Rangi ya kutoa uchoyo, rangi ya kutoa ile moyo wa kutaka kupeana, kutaka kutoa haipo, bali imefunikwa na uchoyo, imefunikwa na fitina na chuki. Upate ya kwamba rangi ya furaha haimo tena, imefunikwa na kilio, imefunikwa na majonzi, imefunikwa na masikitiko na kuhuzunika kila wakati. Huku hizi rangi zikififia, huku hizi rangi zikiisha, hizi rangi zikizidi kupotea siku baada ya nyingine, unapata ya kwamba kazi ya mwenye kanzu inazidi kudidimia. Rangi ambazo tuko nazo zikizidi na kuisha, zikizidi na kupotea na zikizidi kuisha, unapata ya kwamba kazi ya mwenye kanzu inazidi kudidimia siku baada ya nyingine. Na wapendwa, asubuhi ya leo changamoto ni nini? Angalia kanzu yako, niangalia kanzu yangu. Kuna rangi huenda zimefifia, kuna rangi ambazo huenda zimeisha nguvu, kuna rangi ambazo hazionekani tena. Mungu anasema jinsi tulivyosema hapo jana, tujirudi na tumwombe Mungu ili atufishe kanzu njema ya amani, kanzu ya upendo, ili tuwe kielelezo vijijini, tuwe kielelezo kanisani, tuwe kielelezo mitahani, tuwe kielelezo mahala petu pa kazi, tuwe kielelezo kwenye biashara zetu na popote pale. Kanzu nzuri, kanzu njema, na kanzu ya kufutia, na kanzu ya kuwafuta wengine waingie katika ufalme wa Mungu. Bwana atubariki na abariki neno lake. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa siku njema. Tunakushukuru kwa maana asubuhi njema umetukumbusha jambo njema ya kwamba turudie matendo yetu ya kwanza tulipookoka, ee Mungu wetu. Na kwa njia hii Mwenyezi Mungu tuomba utufishe na utufalishe kanzu iliyo njema, kanzu iliyo ya amani, kanzu ya upendo na kanzu ambayo Mwenyezi inaweza kuwafutia wengine katika ufalme wako. Kule ambako Mwenyezi Mungu huenda rangi zingine zimefifia, zimeisha nguvu na hazionekani tena, Mungu wetu, tunakuomba utusaidie tuweze kujirudi, tuweze kubadilika na kubadilisha nia zetu tufae mbele zako. Twashukuru Mwenyezi Mungu, tusaidie, mbariki mtazamaji, ondoka naye, shinda naye Mwenyezi Mungu, kutana na mahitaji yake sawa na mapenzi yako. Kwa Yesu Kristo tumeomba. Amen.
Tumeweza kusikia kutoka kwake Mwenyezi Mungu, tumeweza kusikia pia kutoka kwake mtumishi wa Mungu yale Mungu alikuwa ameweza kumtengenezea ama alikuwa ameweza kumtayarishia kwa ajili ya kuzungumza nasi. Naamini ya kwamba tutaweza kumakinika zaidi kufanya yale ambayo yanafaa. Mwenyezi Mungu na akulinde na kuongoze. Siku njema, siku ya baraka. Hadi hapo kesho, kwaheri ya kuonana.